Katika kiti hichi cha wenyekiti wa UVCCM mkoa wa Dar es Salaam. Tamani kufahamu mengi ambayo tayari mpaka hivi sasa amekwisha kufanyika, lakini nayo muda unaona mambo yakikaa vizuri basi utanieleza hayo. Hebu nianze kutazama majukumu ya UVCCM katika Chama cha Mapinduzi ni yapi? Maana moja ya jambo ambalo limekuwa likizungumzwa na baadhi ya watu nakuta kusema kwamba muda mwingine hawa ndio waanzisha fujo, najua vitu kama hivyo. Muda mwingine bwana walinda wagombea au walinda kura zile ambazo zinapigwa na vitu kama hivyo. Karibu tuanzie hapo sasa kiongozi.
Nakushukuru sana.
Ndio.
Tunaposema UVCCM ni umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Mnakifahamu chama chetu cha Mapinduzi kina jumuiya zake. Tunayo jumuiya ya wanawake, tunayo jumuiya ya wazazi, tunayo jumuiya ya vijana. Chama chetu cha Mapinduzi msingi wake uliojengwa ni tofauti na vyama vingine, ndio maana kimeendelea kuaminiwa sana na wananchi. Ni kwa sababu kinaandaa vijana. Tunaposema jumuiya ya vijana ni sehemu ambapo tunaandaa vijana wakashike nafasi za chama na nafasi za serikali. Lakini tunaposema jumuiya ya vijana ndio jumuiya pekee ambayo inalinda na kujenga ujamaa wetu. Kwa hiyo tunapoizungumzia UVCCM si kwa sababu ya kunadi wagombea, si kwa sababu ya kuanzisha vurugu. Hivyo ni vitu ambavyo vinazungumzwa kwa ajili ya upotoshaji, lakini UVCCM ipo ndani ya CCM yenye malengo sahihi kabisa ya kulinda na kujenga ujamaa, lakini tupo kuandaliwa, tupo kwenye tanuri, tunaokwa ili tuje kuwa viongozi wa chama na serikali.
Asante sana kwa namna ambavyo umeweza kuelezea vyema hapo msikilizaji. Basi UVCCM ni kitu gani hasa umesikia hapo na namna ambavyo wanaandaliwa. Kwa hakika nimeshuhudia baadhi ya viongozi wakubwa sana sasa hivi wakiwa wanafanya vizuri wakitokea UVCCM kama ambavyo mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Iringa, wote wametokea hapo. Hebu tutazame uchaguzi tunaelekea mwezi wa 11 mwaka huu. UVCCM ninyi mmejipanga kwa namna gani? Kama ambavyo umesema jukumu kubwa zaidi kuandaliwa katika masuala mbalimbali. Ninyi mnaoangazia vipi uchaguzi huu na lipi hasa ambalo mnakwenda kulifanya? Vitu kama hivyo pia.
Chama chochote cha siasa kipo kwa ajili ya kushika dola.
Karibu.
Lakini kwa Chama cha Mapinduzi tupo kwa ajili ya kushika dola kwa demokrasia, kwa siasa safi. Lakini kama UVCCM mkoa wa Dar es Salaam tunayo mikakati ya kujipanga mbalimbali kuhakikisha chaguzi tunashinda za serikali za mitaa na kuhakikisha mitaa yote 566 inakuwa ya Chama cha Mapinduzi. Mikakati tunayo Dar es Salaam ya kijani.
Okay.
Tunao mkakati wa kijani ambao sasa unafanyika nchi nzima. Nizungumze kwa mkoa wa Dar es Salaam. Nia na madhumuni ya mkakati huu wa kijani ni kuandaa na kuhamasisha vijana kote kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Wanajiandikisha, wanajitokeza kugombea na wanahakikisha wagombea wa chama chetu wanashinda. Lakini kutangaza mazuri ama kuainisha yanayofanywa na serikali ya chama chetu ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini kuimarisha chama kwa kupokea wanachama wapya na kuhimiza umuhimu wa kila mwanachama kujua wajibu na majukumu yake. Ndiyo Dar es Salaam ya kijani, ndiyo mkakati wa kijani. Lakini kujibu na kutoa ufafanuzi wa hoja mbalimbali zinazoibuliwa na wapinzani wetu kwa ajili ya upotoshaji wenye lengo ovu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia kuwajengea uwezo viongozi wa vijana kote mkoa wa Dar es Salaam, jukumu la kuandaa mikutano, kuhutubia, uwezo na ujenzi wa hoja na ushawishi, uthubutu na utayari na kubeba majukumu makubwa katika harakati za kampeni na hamasa za uchaguzi.
Hiyo ni mkakati wa kijani.
Kijani.
Lakini jambo ambalo nilikuwa najiuliza, na si hivyo tu, nimeona wakati mko Tanga wiki 6 zilizopita, si ndivyo? Kuna swala aliweza kuibuka, wengine wakisema kwamba mbona kama ni kampeni hivi. Hili swala mnalitazama namna gani? Kwa sababu ukitazama majukumu yote hayo sawa yanafanyika, kinaweza kawa kama ni kampeni kwa upande wenu wakati mnawaandaa vijana, au hili mnalitazama kwa namna gani? Mmekuwa na malalamiko yayo pia.
Unajua Chama cha Mapinduzi ni chama tawala.
Ndio. Okay.
Ni chama ambacho kinaisimamia serikali. Ni chama ambacho kiliaminiwa 2015 kupitia mkakati wake wa ilani ya uchaguzi.
Okay.
Ni chama ambacho kinasimamia yale ambayo walioahidi serikali na yatimiza kwa muda. Kwa hiyo tunapokwenda katika majukumu ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha tunafuatilia serikali yetu inatatua changamoto za wananchi kwa muda gani na kwa aina gani. Kipi kimebakia, ambapo vitu gani tulielekeza vifanyike, vitu gani bado vinasuasua. Kwa hiyo utakuta kuna tofauti kati ya chama cha upinzani na chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndiyo chama tawala.
Chenye msingi wa moja kwa moja kufuatilia ilani, kufuatilia maelekezo ambayo tuliyatoa, lakini kufuatilia hasa ile dhana ya wananchi wanyonge. Je, wanahudumiwa kama chama chetu cha Mapinduzi kilivyoelekeza? Lakini mikutano ya hadhara, tukija kwenye hoja ya mikutano ya hadhara, mikutano ya hadhara haikuzuiliwa kwa sababu tafsiri ya sasa tunasema hapa kazi tu, na mwenyekiti wetu wa vijana taifa anasema tukutane kazini.
Okay. Okay.
Sasa tunakutana vipi kazini? Na 2015 2020 tushapewa dhamana ya kuongoza hii serikali. Kila mbunge, kila diwani afanye mikutano ya hadhara katika eneo lake. Tukishafanya haya tutatatua kero na changamoto za wananchi wote kwa ujumla. Sio ile tunatoka hapa tunaenda hapa, muda huu ni hapa kazi tu, tukutane kazini, lakini tunapambana kutatua kero na changamoto za wananchi.
So dakta sana, sawa. Nitakuja kuuliza swali hapo maana hii kijani imetoka Dar es Salaam, kijani kiwe kaenda Tanga na kwingineko. Sawa, Rubo ulikuwa?
Na mimi nataka nijue kwamba maandalizi gani kijana anapewa mkiwa UVCCM pale.
Chama chetu cha Mapinduzi kina semina za kila siku, lakini tuna kanuni zetu kama umoja wa vijana. Yako maandalizi, yako masomo, yako madarasa ya itikadi, yako madarasa ya maadili ambayo ya kutambua na kuthamini, kujua nafasi ya kijana, lakini kujua namna gani ulipo na wapi unapaswa kuelekea. Tofauti ya vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana wa upinzani, sisi wa Chama cha Mapinduzi tunaandaliwa, tunakaa darasani. Lakini mtakumbuka hivi karibuni imezinduliwa chuo kikubwa pale, limewekwa jiwe la msingi Kibaha, ni kwa ajili ya kwenda kuokwa makada wa Chama cha Mapinduzi, na asilimia kubwa watakuwa vijana, wanakaa darasani, wanasoma, wanaelewa, wanajua namna gani nchi yao inavyokwenda, wanajua mahitaji ya sasa, ya leo na ya muda wa baadaye.
Ndio.
Okay, sawa. Na ili kuwa kiongozi kijana lazima utokee UVCCM. Kiongozi kijana
Yaani kwa chama cha Mapinduzi.
mwana Chama cha Mapinduzi lakini hayupo kwenye UVCCM, au kila ambaye mwana CCM ni kijana ni UVCCM?
Anaweza
Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kujiunga kwake, unakuwa na kadi ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, na unapaswa uwe na umri wa kuanzia miaka 18 mpaka 35.
Ndio.
Ndio umri wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Tunaamini chama kikiandaa malezi mazuri, chama kikiandaa mahusiano mazuri, unaweza kuja kuwa kiongozi bora. Tunao mfano mzuri, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Christian Makonda anafanya mambo makubwa sana katika nchi yetu, anafanya mambo makubwa sana katika mkoa wetu.
Moja.
Lile ni zao la UVCCM. Lakini tunaye mkuu wa mkoa wa Iringa Ali Salum Hapi, anatokana na Chama cha Mapinduzi, lakini anatokana na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi.
Mkuu wa wilaya ya Kisarawe.
Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo, lakini tunaye mkuu wa wilaya wa Kigamboni Sara Msafiri. Hawa ni vijana ambao wameokwa vizuri.
Haya, mimi nitaka kujua tu kwamba, lakini nashukuru Mungu nimeshajibiwa kuhusiana na hilo kwamba lazima utoke UVCCM ndio ukawe kiongozi ama yoyote, kumbe unaweza ukatoka kokote, ndio jibu lako linavyoashiria. Sio lazima UVCCM.
Unaweza ukatoka kokote, lakini ule msingi wa maadili, ule msingi wa kuandaliwa unakuwa bora zaidi kama umetokana na UVCCM.
Aha. So Dr. Sala, msikilizaji, Anko Chelo ulikuwa na jambo hapo la kuuliza kabla sijaendelea nayo ambayo niko nayo hapa.
Mimi nikataka kufahamu jambo moja hapo. Jambo lenyewe ni hili kwamba ili kuhakikisha kwamba hamkiuki sheria hizi za kusema kwamba hii bwana ni kampeni na muda wenyewe huu uchaguzi unakaribia, mmeweka mikakati gani hapo katikati hapo ya kuhakikisha kwamba wale wanaoenda kwenye hiyo nani hiyo inaitwaje hiyo bwana mpango
Bado.
Kijana,
wenu wa kijani huu, hamkiuki sheria za serikali na za kikatiba kwamba nikawa ninapiga kampeni humu?
Kijani.
mikutano ya hadhara imezuiliwa. Sisi tunafanya kwenye kumbi ama tunafanya kwenye maeneo ya ndani, hatufanyi mikutano ya hadhara. Kwa hiyo mikakati yetu ya kijani, tunakaa na wanachama wenzetu wa Umoja wa Vijana wanaotoka maeneo mbalimbali, tunakutana katika mikutano, Kuambiana yale mema ya serikali yetu, kuambiana mikakati ya uchaguzi, lakini kuelekezana wapi tulipotoka, wapi tulipo, na sisi kama vijana tunapaswa tushiriki vipi katika uchaguzi unaokuja.
So dakta sana, na tarehe 20 tu hapa nakumbuka ulizungumza jambo ambalo baadhi ya watu walishtuka hivi, kulikoni tena mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Dar es Salaam UVCCM Mheshimiwa Musa Kilakala amezungumza hivi, kunani huko wakati tunaelekea katika harakati za uchaguzi 2019 2020, wabunge wapimwe. Labda hili lilikuwa na maana gani hasa upande wako kulizungumza, na ikiwezekana ukalizungumza hivyo, labda ulifafanue hivi kupitia Morning Kiss, wasikilizaji pia wengine waweze kufahamu wapimwe afya, wapimwe kwa namna gani pia. Karibu kiongozi. Kumbuka ilikuwa Tanga eh? Yes, eh.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli amejipambanua sana.
Okay.
Amekuwa mzalendo wa kweli. Lakini kitu kilichopelekea kuzungumza kauli hile ni kutokana na mambo makubwa yanayofanyika katika serikali ya awamu ya 5. Tunatambua tuna mradi mkubwa wa Stiegler's Gorge ambao zimetumika zaidi ya trilioni 6.5. Tunapozungumza trilioni 6.5 ni pesa zetu za ndani. Tunapozungumza trilioni 6.5 ni pesa zetu sisi walipa kodi wa Tanzania. Ile miradi mikubwa inayotekelezwa katika nchi hii kwa sasa ni fedha zetu za ndani. Fedha za ndani ni fedha ambazo hazina masharti. Mnaamua wenyewe mtekeleze mradi upi, una umuhimu gani, kwa muda gani na kwa saa ipi. Kwa hiyo sasa kuna baadhi ya wapinzani wamekuwa kazi yao kumvunja moyo Mheshimiwa Rais, kwa sababu miradi hii mikubwa wenzetu hawa mabeberu ama mataifa yaliyoendelea hawapendi kuona taifa kama Tanzania tunajitegemea wenyewe.
Okay. So dakta.
Hawapendi kuona taifa kama Tanzania tunajiimarisha wenyewe bila ya kuomba. Fedha nyingine zina masharti. Masharti yake ni makubwa na ni masharti ambayo lazima mnapelekea mataifa yetu haya ya Afrika ama nchi yetu ya Tanzania tuingie makubaliano ama mkataba wa ushoga. Sasa tukiona wabunge ambao wanakuwa vibaraka wa mabeberu kuyabeba haya ya kutaka kudidimiza juhudi ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais kwa kutumia fedha zetu za ndani kuwakuadia mabeberu, lazima tuwe na mashaka nao. Kuwa na mashaka nao vipi? Wanataka kutuingizia ushoga katika taifa letu, kitu ambacho sio maadili katika nchi yetu, kitu ambacho sio mila za Mwafrika. Kwa hiyo tunazungumza kwamba tukisema labda basi mchezo hii washaianza, tuna mashaka nao, wanataka kulitekeleza ili adhma ili kuja kutuharibia kizazi chetu. Ndio maana tukazungumza ile kauli wapimwe ili tuwatambue mapema.
Okay. Okay. Mi nilifikiri kwamba wapimwe afya kabla ya kuingia katika masuala mazima ya kugombea. Yaani kwamba mimi nikiwa kama Lupokela sasa nahitaji kugombea jimbo la Mastori ya Mwendokasi, inanipaswa kwanza nipimwe afya yangu alafu nichukue form, kumbe sivyo. Shukrani sana. Umekuwa ukigusa sana hapa upande wa pili, wapinzani. Unajua wapinzani wako hivi, sitaki tu waseme wao. Lakini vipi 2017 umeingia 19, takriban miaka mitatu sasa. Yapi ambayo tayari imekwisha kwenda vizuri na huenda yakawa vizuri zaidi ambavyo yalikuwa hapo awali kama mwenyekiti katika UVCCM hapa Dar es Salaam?
Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana ama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, kazi yetu kubwa ni kushirikiana na chama chetu cha Mapinduzi kuhakikisha kinashinda.
Ndio.
Tuliingia mwaka 2017 ambapo uchaguzi mkuu ulifanyika mwaka 2015. Tulikuwa na majimbo 4 ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Leo tunapozungumza tuna majimbo 7 katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini tumerudisha kata, tumerudisha mitaa. Uhai wa chama chetu katika mkoa wa Dar es Salaam, muda wote, saa yoyote ukitangazwa uchaguzi tunashinda. Tunashinda kwa sababu mambo makubwa yamefanyika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tunavyo vituo vya afya vimejengwa, miundombinu imerekebishwa, watoto wetu, vijana wetu wanasoma bure. Lakini huko mkakati wa shule hizi za ufundi vijana wanatoka wanakwenda kusoma bure. Hii yote tunasema tunaelekea katika serikali ya viwanda. Tunapoelekea serikali ya viwanda lazima turekebishe elimu, lazima tuwaekee uelewa vijana wetu, kwa maana ndio nguvu kazi ya taifa letu. Lakini yamefanyika mambo makubwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hatuna haja tena tunaposema Dar es Salaam inakwenda kuwa ya kijani, ni kutokana na utekelezaji wa ilani kufanyika kwa asilimia kubwa.
Haya, shukrani sana. Nafikiri habari za biashara zinafuata hivi punde. Yako mengi. Vipi Ruba?
Nilikuwa nataka nimuunganishe hapa hapa alipokuwa anasema kwamba uchaguzi hata leo ukifanyika wanashinda. Hii sio kama ni mambo ya kuja na matokeo kwamba bwana sisi tunashinda. Endapo hamjashinda, si ndio kuna baadhi ya chaguzi tunaonaga kama kuna fujo hivi zinatokeaga. Hiyo sio kwa sababu ya kuja na matokeo kwamba lazima tutashinda. Inawezekana labda wapinzani nao wamejipanga kama mlivyojipanga nyinyi, lakini mnasema lazima tutashinda. Kwa nini lazima?
Tumejiandaa kushinda na kushinda tutashinda. Tutashinda kwa sababu tulioahidi wananchi tumeyafanya kwa kiwango kikubwa.
Okay.
Tutashinda kwa sababu tunasikiliza wananchi kwa kiwango kikubwa. Tutashinda kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimekuwa kiunganishi baina ya serikali na Watanzania walio wanyonge. Leo tunapomzungumzia machinga katika mkoa wa Dar es Salaam, ni mtu aliyoko huru tofauti na kipindi kilichopita. Ni mtu ambaye rasmi anatambulika kwa shughuli yake anayofanya. Lakini chama hiki cha Mapinduzi kupitia serikali yake ya awamu ya 5 imeona haja na mkakati wa maksusi kwa vijana, wakina mama na walemavu. Zamani ilikuwa sera. Kupitia Mheshimiwa Rais na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeleta sheria ambapo jambo la lazima imepangwa 10% kwa wanawake, vijana na walemavu. Vijana watumie fursa hii wakakope fedha zilizopo halmashauri kwa ajili ya kujikwamua. Kwa kuwa tunakwenda kuhitimisha, seme tuendelee kuiunga mkono serikali ya awamu ya 5 ambayo inaongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini tuendelee kulinda amani yetu, tuendelee kulinda taifa letu, lakini tuendelee kusemea mazuri ya taifa letu, kwa maana hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Ikiharibikiwa Tanzania, tumeharibikiwa sisi. Jambo la Tanzania, tuweke maslahi ya taifa mbele, vyama vyetu tuviweke kando. Taifa ni kubwa sana kuliko vyama vyetu. Lakini naendelea kumpongeza Rais na mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuaminiwa kuwa mwenyekiti wa SADC. Kwetu kama Tanzania tumepata fursa na tumepata bahati ya adhimu kuwa mwenyekiti, na tumeandaa mkutano ule vizuri, wageni wamekuja wamefurahi. Lakini pia yale yanatokana kwa sababu taifa letu lina amani, taifa letu ni wamoja. Kwa hiyo tuendelee kulinda tunu hii, tuendelee kuitetea amani ya taifa letu, tusikubali watu wa nje watuingilie katika taifa letu. Umoja na mshikamano ndiyo njia pekee ya mafanikio ya Tanzania yetu.